Mabao yaliyofungwa na Leonel Ateba Mbida katika dakika ya 12, bao lingine alilofunga mchezaji huyo wa kimataifa kutoka Cameroon dakika 34 kwa mkwaju wa penalty, na kisha bao la kipindi cha pili lililofungwa na Shomari Kapombe katika dakika ya 66 yaliwezesha Simba kuibuka na ushindi mnono wa mabao 3-0 dhidi ya wenyeji Tabora United katika mechi yao ya raundi ya 16 Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale mkoani Tabora. Ni mechi ambayo hapo kabla ilikuwa na gumzo kubwa. Ni mechi iliyotarajiwa kuwa ya mvutano kweli kweli, yenye mvuto kweli kweli, na hilo lilithibitishwa na idadi ya mashabiki waliojitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi na kuujaza kushuhudia mechi hiyo ya aina yake. Kabla ya mchezo, Simba walikuwa wakishika nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na pointi 40, ilhali Tabora United wakiwa katika nafasi ya tano wakiwa na pointi 25. Mvuto wa mechi hii ulitokana na ukweli kwamba kabla ya mechi hii kwenye mzunguko wa kwanza Simba walishinda 3-0 dhidi ya Tabora United kwenye uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, ni Tabora United ambayo ilikuwa bado haijajipata vya kutosha kuliko ilivyo sasa, ikiwa na mwalimu mpya Anicet Makiadi aliyetoa mikoba ya Francis Kimanzi Mkenya wakati Simba ikishinda 3-0 kwenye mechi ya mzunguko wa kwanza. Mzunguko huu wa pili, Makiadi raia kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amefanya Tabora United kuwa imara sana, ikiwa na matokeo bora dhidi ya Yanga ikishinda 3-1 kwenye uwanja wa Chamazi, ikiifunga Azam 2-1 kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, ikitoka sare ya 2-2 dhidi ya timu nyingine ngumu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu Singida Black Stars kwa matokeo ya 2-2 kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kwa sababu hiyo, ikiwa imefunga mabao 10 kwenye mechi tano zilizopita ikiruhusu mabao 5, ikiwa imekusanya pointi 11 kati ya pointi 15 kwenye mechi tano zilizopita, ikishinda mechi tatu, ikitoa sare 2 na kuwa miongoni mwa timu tatu tu kwenye mechi tano zilizopita za Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa haijapoteza mchezo, nyingine ikiwa ni Simba na Yanga. Leo hii ilitazamiwa iwe mechi si ya kitoto, mechi kali kweli kweli. Hata hivyo, mwalimu Fadlu Davids wa Wekundu wa Msimbazi Simba alikuwa tayari ana majibu yake ndiyo juu ya namna ya kuiendea mechi dhidi ya Tabora United. Kabla hata ya mchezo alisema kwamba anatazamia kukutana na Tabora United ambayo itakuwa ushambuliaji wake unategemea mashambulizi ya kushtukiza, counter attacks, ikizuia sana kutokea nyuma na kuacha watu wawili watatu eneo la mbele ili kusubiri mipira ya kushtukiza. Na yeye na kikosi chake akaeleza kabla ya mechi kuanza kwamba amejipanga kukabiliana na Tabora United ya namna hiyo, na ndicho kilichotokea katika mechi hii. Mpaka mapumziko Simba ilikuwa ikimiliki mpira zaidi. Yes, dakika 45 za kwanza ilikuwa Simba umiliki wa mpira possession inaongoza kwa asilimia 71 dhidi ya asilimia 29 za wenyeji Tabora United. Ikumbukwe Simba kikosi chake leo hii ilipanga wachezaji wale wale iliyoanza nao katika mechi ya kuwania kufuzu hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika, tena kufuzu kwa kuongoza kwenye kundi lao la A dhidi ya SAS Constantine ya Algeria, ambapo golikipa Musa Kamara alikuwa golini na kisha mfumo ulikuwa baada ya golikipa ni walinzi wanne, viungo walio ukabaji na viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Mshambuliaji kinara akiwa Leonel Ateba Mbida, kipa Kamara, namba 2 Kapombe, 3 Shabalala, katikati kukiwa na Shemalon Fondo na Abdurazak Hamza, viungo wawili wa ukabaji wakiwa Yusuf Kagoma na Fabrice Luamba Ngoma, wakati viungo watatu washambuliaji Kibu Dennis Prosper upande wa kulia, kushoto Leonel Ateba Mbida, katikati Jasha Ahua, huku mbele akiwepo Leonel Ateba Mbida. Lakini kwa Tabora United nao walionekana kana kwamba kupanga kwa mfumo huo baada ya golikipa ni 4-2-3-1, lakini kwenye kucheza walikuwa wakizuia zaidi kutokea chini. Golikipa leo hii akicheza mechi yake ya kwanza, kipa wa timu ya taifa, kipa wa zamani wa timu ya taifa ya Gabon, kipa wa kimataifa kutoka Gabon, huyu Jean Noel Amonome ndiye aliyekuwa golini. Lakini miongoni mwa mabeki waliocheza leo hii walikuwa ni pamoja na nahodha Kevin Pemba Kingu, alikuwepo Andy Bikoko, alikuwepo Faria Ondongo, alikuwepo Emmanuel Chigozie katika kukamilisha mabeki wanne. Viungo wawili kulikuwepo na Cedric Martial Zemba, mchezaji wa kimataifa kutoka Kameruni akicheza mechi yake ya kwanza akiwa na kikosi cha Tabora United akitwaa nafasi iliyoacha na Morris Uguchukuchuku aliyerejea katika klabu yake mama ya Singida Black Stars. Lakini alikuwepo Nelson Munganga. Katika watatu kulikuwepo na Banele, kulikuwepo na Ofen Chikola. Kwenye mshambuliaji kinara alionekana leo hii ni Isa Ngoa. Lakini katika mchezo huo Mpaka mapumziko kama nilivyoeleza, Simba walimiliki zaidi mpira kwa sababu Tabora United muda mwingi walikuwa wakizuia zaidi. Ndio matokeo yake kwa kumiliki huku mpira mpaka mapumziko, kwenye mashuti Simba ilikuwa imepiga mashuti matano, kati yayo matatu imelenga lango. Wakati Tabora United wakipiga mashuti mawili, moja tu limelenga lango. Katika mashuti haya matano lipo bao la dakika 12 la Leonel Ateba Mbida na bao la dakika ya 34 la Leonel Ateba Mbida lililotokana na mkwaju wa penalty baada ya Elie Mpanzu Kibisawala kufanyiwa madhambi ndani ya 18 na beki Faria Ondongo. Katika kipindi cha pili Simba iliendelea kutawala mchezo mpaka mwisho, kwa sababu katika kipindi cha pili ikamiliki zaidi mpira tena, ikapiga mashuti mengi zaidi. Mwisho wake mpaka mechi inakamilika, umiliki wa mpira kwa wastani sasa ukawa ni asilimia 39 za wenyeji Tabora United dhidi ya 61 za Simba. Katika mashuti kipindi cha pili Simba wakaongeza mashuti kama ilivyokuwa kwa Tabora United, kwa sababu Tabora United kwa ujumla wakapiga mashuti 9, kati ya hayo matatu yakilenga lango, ikiwa ni matokeo ya kuongeza mashuti mengine 7 kipindi cha pili, kati ya hayo mawili yakilenga lango. Ukichanganya na kipindi cha kwanza ndipo akawa na mashuti 9, matatu yakilenga lango, wakati Simba wakipiga mashuti 12, 6 yakilenga lango. Nao kipindi cha pili wakipiga mashuti 7, huku mashuti matatu yakilenga lango. Jumla ukichanganya na kipindi cha kwanza ndipo ikazaa mashuti haya. Lakini Simba walipata bao lingine katika dakika 66 lililowekwa wavuni na Shomari Kapombe, ikiwa ni matokeo ya teamwork, kucheza kwa ushirikiano, mpira ukianzia kutoka kwa Elie Mpanzu Kibisawala ukienda kwa Leonel Ateba Mbida aliyejaribu kujisetia ili afunge kabla ya Kapombe kupitia na kupiga shuti iliyokwenda wavuni. Mwisho wa siku, baada ya bao hili la Kapombe, Simba wakaibuka na ushindi mnono wa mabao 3-0. Simba wakaibadilisha mechi ilionekana kuwa ngumu kuwa rahisi sana kwao, na hivyo kuzidi kurejea kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na pointi 43, huku wakifikisha idadi ya mabao 34, huku wao wakiruhusu mabao 5 na tofauti ya mabao ikiwa 29, wakifuatiwa na Yanga ambao ushindi wao wa mechi iliyopita umewafanya wafikishe pointi 42, huku mabao wakifikisha 36 baada ya kushinda 4-0 dhidi ya Kagera Sugar, na sasa wakiwa na Yanga wakiwa na tofauti ya mabao 30 huku Simba 29, lakini Yanga wakizidiwa pointi 1 na vinara Simba, kuzidi kuongeza mvuto na ushindani kwenye kilele cha msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nini siri ya ushindi wa Fadlu Davids leo hii? Ni kwamba akijua kwamba wapinzani wake wanazuia zaidi kutokea chini, yeye alimiliki zaidi mpira, lakini kikubwa hakuwa na papara. Wachezaji wake kwa idadi kubwa walikuwa katika nusu ya pili ya uwanja, wakiwa wakifanya mpira uchezwe kwa sehemu kubwa ya mchezo kwenye nusu ya pili ya uwanja, kwa maana eneo la Tabora United. Matokeo yake viungo wa ubunifu pale kati wa Tabora United, kwa maana akina Nelson Munganga, Banele, hawakupata fursa ya kutosha kutengeneza mipango ya ushambuliaji kwenda kuidhuru Simba. Lakini la pili, Tabora United wakiwa na kiungo mpya huyu Cedric Martial akitwaa nafasi ya Morris Uguchukuchuku aliyekuwa akicheza vyema na Nelson Munganga. Leo hii Munganga alijikuta katika dakika 45 kipindi cha kwanza akishindwa kufanya ubunifu kwa sababu Zemba hakuwa akitoa huduma sawa na ile aliyokuwa akitoa Morris Chukwu wakati wakicheza pamoja. Matokeo yake Simba walikamata kuanzia eneo la kati kuelekea mwishoni mwa, kwa maana eneo la mwisho la uwanja, eneo la Tabora United. Lakini kikubwa zaidi ni Simba kutokuwa na papara hata katika kipindi cha pili, ambapo walau baada ya mabadiliko yaliyofanywa na hawa Tabora United, kipindi cha pili walau walifika zaidi kwenye lango la Simba, ndio maana wakapiga mashuti mengi zaidi kutoka mawili hadi kufika mashuti 9, nyongeza mashuti 7. Lakini Simba bado walikuwa wanacheza kwa utulivu na kufika zaidi kwenye eneo la mwisho, lakini wakiacha papara ya kupiga mashuti yale tunaita speculative shot. Mashuti unapiga tu, una uhakika kama yanalenga lango ama la. Hilo liliwasaidia Simba, ndio maana licha ya kumiliki sana mpira, mashuti waliopiga mechi nzima ni 12 tu, huku 6 yakilenga lango ambayo ni asilimia 50 ya mashuti yote waliopiga, na kisha katika 6 matatu yakizaa mabao ikiwa ni asilimia 50 ya mashuti yote yaliyolenga lango na kufanya Simba ipate ushindi safi. Fadlu Davids inavyoonekana amepata njia anayofungua ya kucheza dhidi ya timu zinazopaki basi, kwa maana ya Kumiliki zaidi mpira, kuwafanya wachoke na mwishowe kufanya maamuzi mengine yanayotokana na kuchoka kwao kimwili na kiakili. Alifanya hivyo dhidi ya CS Constantine, walikuwa wakizuia zaidi kwenye uwanja wa Mkapa mechi ya mwisho kombe la shirikisho barani Afrika kwenye kundi lao la A, akashinda 2-0. Kile kile alichokifanya dhidi ya CS Constantine akakifanya leo dhidi ya Tabora United na kuwaduaza maelfu ya mashabiki kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi waliodhani kwamba mechi itakuwa ngumu sana, lakini Fadlu Davids kwa maarifa makubwa akaifanya kuwa nyepesi sana kwao, wakaibuka na ushindi uliostahili wa mabao 3-0. Kiasi ya kwamba wakati mwingine unaweza kusema kungekuwa na utulivu zaidi, pengine wangeweza kufunga mabao mengi kuliko hata haya matatu, kwa sababu mechi waliikamata yote, sio tu kwa kumiliki mpira bali pia kwa kuimiliki mechi yenyewe. Nyakati gani washambulie, nyakati gani wazuie. Jambo pekee la kufanyia kazi kwa Simba ni juu ya kukabiliana na mashambulizi ya kushtukiza. Japo Tabora United waliyafanya machache hususan katika kipindi cha pili, lakini yalikuwa tishio na hasa kupitia kwa kiungo wa ushambuliaji kutokea pembeni Offen Chikola. Lakini Tabora United wanayo kazi ya kufanya. Wachezaji wapya walioingia kikosini wanapaswa kuzoeana na waliopo ili mwisho wa siku warejee ile kasi yao waliokuwa nayo kabla ya kufikia nusu ya mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hakika kama Simba ikiendelea na uchezaji huu wa kuwafanya wawe flexible, wakinyumbulika kulingana na mpinzani anavyocheza, ni dhahiri kwamba wapinzani wake katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye mechi 14 zilizobaki na michuano mingine anayoshiriki ikiwamo ya Kombe la Shirikisho la Benki ya CRDB na pia Kombe la Shirikisho barani Afrika CAF, kazi wanayo, kwa sababu Fadlu Davids kama amepata njia ya kucheza dhidi ya timu zinazopaki basi, maana yake ni kwamba anayo fursa kubwa ya kufanya vizuri katika mechi nyingi zinazomkabili na hivyo kuleta matumaini kwa wana Simba, kwa wana Msimbazi kwamba pengine msimu huu hawataondoka watupu. Mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una like na kushare. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.